Mtakatifu. Tunapoingia kwenye somo hili la kutuinua kiroho, uwe nasi. Tupe uwezo wa kutafakari na kuelewa. Tubadilishe. Tumekuwa Wakristo wa mazoea kwa muda mrefu. Tufanye kuwa Wakristo halisi. Badili tabia zetu zipelekane na neno lako. Asante maana wewe umesikia na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tuangalie kwa dakika chache somo la pekee lenye kichwa kinachosema hatari ya kujiabudu mwenyewe. Nimesemaje? Kuna hatari ya kujiabudu mwenyewe. Na hii inapata kila mtu. Na unaweza usijijue kwamba imeanza kukupata. Sasa kuna sentensi zifuatazo ambazo nataka uweze kuzisikiliza ziingie kwenye akili yako. Namba 1, hakuna mwanadamu asiyeabudu. Hiyo naomba ikae kwenye akili yako. Hakuna mwanadamu asiyefanya nini? Asiyeabudu. Hayupo. Usipomwabudu Mungu utamwabudu shetani. Na ni kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, tofauti na viumbe wengine, tofauti na wanyama, tofauti na nyani, tofauti na sokwe. Ndiyo maana wanaposema tumetokana na sokwe tunawakatalia, kwa sababu sisi tumeumbwa tofauti. Kile kitu ambacho kimewekwa ndani yetu ambayo ndiyo sura ya Mungu kinaitwa roho. Haleluya. Biblia inasema Mungu ni roho. Kwa hiyo wale wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo nyani, sokwe mtu hana hicho kitu. Katika historia ni binadamu pekee ameonekana akiabudu. Akikosa cha kuabudu, kwa sababu kile kitu ambacho kiko ndani yake kinatafuta mawasiliano na roho, kinatafuta ibada ya roho. Kinapokosa ibada, kitatafuta chochote ambacho huonekana ni kikubwa kwa mwanadamu ili mwanadamu akiabudu. Narudia tena, hicho kitu hicho ambacho ni roho ndani yetu kinapokosa mwongozo wa ibada, kitatafuta chochote ambacho kimetafsiriwa ndani ya mwanadamu kana kwamba ni kikubwa kuliko mwanadamu ili kiabudiwe, kwa sababu kwa asili mwanadamu ameambiwa ataabudu kilicho kikubwa kuliko yeye. Tumeelewana? Natamani kufundisha zaidi kuliko kuhubiri. Ndio maana kilipoanza kutafuta ibada ndani yake, kilipokosa, kilipoona mlima mkubwa, kikaanza kuabudu milima. Nilienda hapo Ruaha National Park, nikaonyesha mlima mkubwa ambao una umbo kama mtu. Ukiutazama ule mlima utaona kama vile ni mtu amelala hivi, kama mwanamke aliyelala namna hii. Wakaniambia, unaona huo mlima huo? Nikasema ndio. Wakaniambia hapo zamani sana Wahehe wakikaa, kama ni mwanamke amekaa muda mrefu bila kupata mtoto, anapoenda katika huo mlima akipanda akishuka, wanaamini ibada yake, ombi lake limesikiwa, anashika mimba. Sasa hivi imekuwa ni hifadhi, kwa hiyo huwezi kwenda kupanda huko, utakutana na simba. Mwanadamu ndivyo alivyo. Akiona kitu ambacho ni kikubwa kuliko yeye, anafanya nini? Anakiabudu. Kwa hiyo roho ya mwanadamu lazima ipate mwongozo wa ibada, maana isipoongozwa itaabudu kitu ambacho hakifai. Sasa unaweza kusema, mchungaji, hapo na kuelewa. Ndio maana wakaanza kuabudu mababu, maana waliona mababu ni wakubwa kuliko sisi, wakaabudu milima, wakachonga masanamu. Inakuwaje kujiabudu mwenyewe? Unapojiona ya kwamba wewe una uwezo mkubwa wa kujisaidia katika mambo yako we mwenyewe, umegeuza ibada kwa Mungu, umeipeleka kwako.
Unasema sijakuelewa. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Sura ya 8. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Naamini tumefika wote. Sikiliza, nasoma kuanzia mstari wa 11. Anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazo kuamuru siku gani? Leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Stop kidogo, naomba unitazame. Kiukweli tunatafuta vitu viwili tu hapo kwenye maisha yetu: kula na kushiba na kujenga nini? Uongo kweli? Mwingine atasema na mavazi. Mavazi pia ni jengo. Ili ni jengo, tunahifadhi mwili. Hiyo vitu viwili nasema utakapokula, utakaposhiba, chunga. Utakapokuwa na nyumba nzuri, chunga. 13, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka. Kwa lugha nyingine, huyu mtu tunamuhitaji sasa. Naongea na watu na binadamu. Huyu mtu tunamuhitaji sasa? Tajiri, ana kila kitu. Anasema fungu la 14, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya nini? Ya Misri, katika nyumba ya nini? Ya utumwa. Naomba unitazame. Mara nyingi sana tukiwa na shida tunajua kufunga na kuomba. Kweli si kweli? Tukijibiwa maombi tunamsahau Mungu. Wakati ulipokuwa una shida ulikuwa unakuja kanisani sana kuomba. Wakati yule mwanamke anakusumbua, wakati yule mume anakusumbua, wakati mtoto anakusumbua, wakati biashara inakusumbua, ulikuwa unakuja mpaka unakesha hapo. Lakini sasa hivi mambo yako vizuri, kila kitu kiko sawa, ndoa yako ina amani, biashara yako iko vizuri, mashamba yako unavuna vizuri, chuma ulete ambaye alikuwa anakuja kuchukua mali yako, Mungu amemzuia, haibi tena. Umejisahau, hata ibada hakuna. Anasema chunga usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Haleluya. Usahaulifu. Hebu sikiliza. Anasema mkumbuke ndiye aliyekutoa katika nchi ya utumwa, ndiye aliyekutoa kule Misri. Kila mmoja aliyeko hapa ana Misri yake. Kabla hujampokea Yesu, kuna utumwa wa dhambi ulikuwa nao, kweli si kweli? Anasema huyu Mungu ndiye amekutoa humo. Sasa mambo yako sawa, chunga usije ukamsahau. Fungu la 15 anasema aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wake. Nitazame, naomba Roho Mtakatifu akusaidie uelewe hili. Naomba uniangalie, sikiliza. Wewe uliyeko hapa, je, huna kumbukumbu ya mateso Mungu aliyokutoa? Sasa sikia, na kuachia dakika chache. Kumbuka magumu uliopitia zamani na jinsi Bwana alivyokunyakua. Hebu yatafakari sasa hivi, endelea kufikiria. Yakumbuke tu dakika chache. Kumbuka yale magumu. Kumbuka hata wakati ule ulipoamua kufunga na kuomba, ili Mungu akusikie kwa changamoto ambayo ulikuwa nayo. Kumbuka wakati watu walikuwa wanakusema vibaya, lakini Mungu akakutetea. Leo umemsahau. Anasema fungu la 17 sasa. Fungu la 17. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulinipatia utajiri huo. Kumbe kuna saa tunajisahau. Tunasema kilichonipatia utajiri ni kitu gani? Nguvu zangu na kitu gani? Na uwezo wangu. Sikiliza, kama kuna kitu cha hatari ni kiburi, ile kujisikia. Nebukadneza siku moja alipita, aliona jinsi alivyotengeneza eneo lile kubwa. Alikuwa Nebukadneza Belshaza. Nebukadneza akajisikia na kiburi chake, akasema hii sio Babeli niliyoijenga kwa mkono wangu na kwa utukufu wangu mimi. Akajisikia alivyoona yale mabustani yanayoning'inia, akajisifia mwenyewe. Wapendwa, kama kuna hatua ya kwanza ya kujiabudu mwenyewe ni kujisifia mwenyewe na kujiinua. Na kwa bahati mbaya kizazi tulicho nacho ndivyo kilivyo. Watu wenye kujisifu, watu ambao wanaona wao ndio wao katika dunia hii. Sikia nikuambie, Mungu anawapinga wanaojikweza, bali huwainua wanaojinyenyekeza. Ndio maana nasema basi nyenyekeeni chini ya mkono hodari wake Mungu, ili yeye mwenyewe awakweze kwa wakati wake. Ni kitu gani unakisikia moyoni? Ni kiburi gani umekisikia kimeanza kuota? Anasema utakapofanikiwa, usije ukaanza kuona kwamba ni akili yako, ni mali yako, ni kila kitu. Ni wangapi wamesoma kuliko wewe lakini hawana maisha mazuri kama wewe? Shida ya kwako unayenitazama, kwako una tafsiri ya maisha mazuri ya kwako. Nisikilize. Tafsiri ya mafanikio ya ulimwengu sio tafsiri ya mafanikio ya Kristo. Ni tafsiri mbili tofauti. Nakupa mfano. Ulimwengu ili uonekane umefanikiwa, uwe na gari, si ndio hivyo? Eh? Uwe na nini? Na kitu gani kingine? Nyumba, kama tulivyosoma hapo. Sasa sikia, kuna mtu ana gari, kuna mtu ana nyumba nzuri, lakini hana furaha na hizo mali. Ha? Hana furaha. Hafurahi chochote. Wakiingia humo ndani kwenye ndoa yao ni kupigana mwanzo mwisho. Pwagu na pwaguzi. Yanga na Simba. Watani wa jadi. Na nilisema jana kule nilipokuwa nikamwambia kama kuna watu ambao wanapigwa na hatujui takwimu za kupigwa kwao, ni wanawake, ni wanaume? Wanaume. Wanawake takwimu kuzipata ni rahisi. Rahisi kabisa, utasikia kuna kesi kule mahakamani au polisi, mama amepigwa na mume wake. Kwa hiyo tukitafuta takwimu tunaangalia wanawake wangapi walipigwa mwaka mzima Tanzania, tutaipata. Wanaume ni wachache. Sio kwamba hawapigwi, hawasemi. Nani ambaye atasema jamani nimepigwa huko na mke wangu? Inabidi wanyamaze kimya. Sikiliza uliyeko hapa. Sijui kwa nini Mungu ameamua kuleta hili somo leo kwako. Maana kesho naingia sehemu ya pili muhimu. Lakini mojawapo ya hatari kubwa tuliyo nayo ni kujiabudu sisi wenyewe. Kiburi. Sasa tutaoneshaje kiburi ambapo mpaka Mungu anafikia kiwango cha kuamua sasa anasema hiki lazima ni kiponde kiishe. Fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 28. Ukifika hapo sema amina. Naomba nisome fungu la 10 na fungu la 22. Fungu la 22. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa, wewe soma kile cha zamani. Nalo jiwe hili Nililolisimika hapa kama nguzo litakuwa nyumba yako Mungu, nami nitakupa sehemu moja ya 10 ya vitu vyote utakavyonipa. Kwa Kiswahili rahisi, hiyo sehemu ya 10 tunahitaji Tunahitaji zaka. Sasa sikia, twende fungu la 16. Nisikilize. Ndipo Yakobo akaamka usingizini akasema, hakika Mwenyezi Mungu yuko mahali hapa, nami sikujua. Yakobo akaogopa na kusema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu na lango la mbinguni. Yakobo akaamka asubuhi na mapema, akachukua lile jiwe alilokuwa ameliweka chini ya kichwa chake, akalisimika kama nguzo na kuliweka wakfu kwa kumimina kitu gani? Mafuta juu yake. Akapaita mahali hapo Bethel, lakini jina lake la awali la mji huo lilikuwa ni Luzu. Kisha Yakobo akaweka nadhiri akasema, iwapo Mungu utakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu, ukinipa chakula na mavazi, ili nirudi nyumbani kwa baba yangu salama, basi wewe Mwenyezi Mungu utakuwa ndiwe Mungu wangu. Nalo jiwe hili nililolisimika hapa kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, nami nitakupa sehemu moja ya 10 ya vitu vyote utakavyonipa. Naomba unitazame. Yakobo anatoa zaka kama taarifa. Ngoja nianze hii. Niwaulizeni swali. Kwa nini tunatoa zaka? Naomba unijibu. Kwa nini tunatoa zaka? Sababu kubwa ya kutoa zaka. Ndio.
Tunatoa zaka kuonesha utii kwa Mungu wetu wa mbinguni na kuonyesha kwamba tunatambua kwamba sisi tumeumbwa na Mungu.
Anasema tunatoa zaka ili kuonyesha utii wetu kwa Mungu, lakini pia kuonyesha kwamba tumeumbwa na yeye. Wa pili, huyo dada hapa, ndio. Tunatoa zaka kwa sababu Mungu ametupatia. Ndio ndugu yangu.
Tunatoa zaka kwa ajili ya zoezi la kuondoa ubinafsi.
Tunatoa zaka kwa sababu ni zoezi la kuondoa kitu gani? Ubinafsi. Mwingine. Mwingine. Kwa nini tunatoa zaka? Wa mwisho. Ndio.
Na mimi naweka jibu la kwanza.
Ndio.
Tunatoa zaka ili tubarikiwe.
Tunatoa zaka ili tubarikiwe. Haya, majibu yote mmeyasikia. Hili ndio nilikuwa nalitafuta hili, kwa sababu ndilo tumelizoea. Lakini leo nataka kulikata. Ukitaka ujue kwa nini tunatoa zaka, msikilize Yakobo, ndipo utaelewa. Ndugu zangu mlioko hapa, ni kweli kwenye mimbari hizi hizi kama unavyosema ndugu yangu, tumewafundisha watu toa zaka ili ufanye nini? Ni kosa. Najua kuna andiko linatumika la Malaki, nitakuja kulidadavua kesho kama mkiniuliza. Lile andiko linatafsiriwa vibaya. Najua kuna wengine wanasema zaka ilikuwa ni ya wana wa Israeli, lakini zaka ilitolewa hata kabla ya wana wa Israeli hawajazaliwa. Hata hivyo Israeli ndio mwenyewe huyu hapa sasa anatoa zaka. Alafu Ibrahimu alitoa hapo nyuma yake. Lakini nataka leo nikwambie kwa nini tunatoa zaka. Ukimsikiliza Yakobo vizuri utajua kwa nini tunatoa zaka. Yote mlioyasema hayo, majibu hayo yapo, lakini jibu halisi ni hili. Sikia. Yakobo ametoka katika nyumba ya baba yake. Yakobo ametoka akiwa amedanganya. Tuko sawa sawa eh? Kudanganya ni kuzuri? Ni dhambi tayari. Yakobo anakuja hapa Haran. Anapokuwa Haran amelala, amechukua jiwe, ameliweka pale, amelalia. Usiku anaona maono. Anaona malaika wakipanda na kushuka. Nimetoa masomo kuhusu ndoto ya Yakobo na siri yake. Sitaisema hapa. Lakini ile kuona malaika wanapanda na kushuka, ile ngazi ilikuwa ni ishara ya neema ya Yesu Kristo.
anayewajali wa dhambi. Haleluya. Yaani ilitakiwa huyu muongo asilindwe na malaika. Tuko sawa sawa? Ndio maana mtu anapokuja anasema, mchungaji, sijui nimemkosea nini Mungu, naona mambo yangu hayaendi, labda ni dhambi yangu ndio inasababisha nipige namna hii. Namwambia wewe, adhabu ya dhambi haijaanza. Adhabu yake ni kwenye moto wa jehanamu. Sasa hivi hapa hakuna hicho kitu. Yakobo analindwa, malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Akashangaa, mtu kama mimi naweza kutembelewa na malaika, nimemdanganya baba yangu. Ndipo alipoamka anasema, hey, mahali hapa panatisha. Mdhambi anaweza kutembelewa na malaika? Akasema basi, Mungu nakushukuru, sasa nakuwekea nadhiri, ninaenda mikono mitupu, sina chochote, ila ukinilinda nikafika kule salama, nikarudi mpaka hapa salama, nikaenda hadi kwa baba yangu nikiwa salama, ukanibariki nikapata mali, nitakupa zaka. Haleluya. Unaelewa maana ya zaka sasa? Anatoa zaka baada ya kuzitambua baraka za Mungu. Tunatoa zaka tukisema mali niliyo nayo, biashara niliyo nayo, ajira niliyo nayo, mashamba niliyo nayo, sikuyapata kwa akili zangu, ni kwa neema yako. Na kwa sababu ni kwa neema yako, katika hiki ambacho umenipa na kurudishia wewe. Kwa lugha nyingine, kuto kutoa zaka ni kusema nilipata kwa nguvu zangu, nilipata kwa akili zangu. Kwa hiyo ibada imegeuka kwa Mungu, unajiabudu wewe. Kwa hiyo kuna miungu wawili wanaendelea hapa kushindana. Nikuulize, anayeshindwa ni yupi sasa hapa? Vita ya Mungu utaiweza wewe kweli? Utaanguka chini. Hatutoi zaka ili tubarikiwe. Tunatoa zaka kutambua tulicho nacho ni cha kwake. Tusimame tu. Baba yetu, tuondolee roho ya kujiabudu wenyewe. Tuondolee roho ya kujisifia. Tuondolee roho ya kujiinua. Tuondolee roho ya kiburi. Tuondolee roho ya kuwaona wengine kuwa duni kuliko sisi. Tupe moyo wa unyenyekevu. Tupe baraka za Yakobo. Kila mtoto wako aliyeko hapa anayesikiliza, mshushie baraka za Yakobo. Yakobo uliyembariki alienda mikono mitupu, akarudi na mali nyingi. Fanya hivyo kwa mtoto wako huyu, ili anapotambua baraka zako akakutolee sehemu ya 10 kwa ajili ya kazi yako. Ninajua kuna wagonjwa walioko hapa. Najua kuna wagonjwa wako nyumbani. Najua kuna wagonjwa wanaotuangalia kwa njia ya mtandao. Baba, ninakusihi wote waguse kwa mkono wako wa neema, ukawapatie uponyaji. Wakapokee kufunguliwa kwao sasa. Wanapopona waliinue jina lako. Ninakushukuru maana leo umetufundisha tusijiabudu, tukuabudu wewe. Tunapopeleka zaka na sadaka katika makanisa yetu kule tunapoabudu, tujue kwamba tunapeleka ibada na wala sio malipo. Tunapeleka kama kutambua ya kwamba umetubariki na wala sio kama kodi. Ninakutukuza maana umesikia na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amina. Bwana awabariki.